Lakini kwa kweli vibucha tulivyo navyo vina magongo, kuna maji kule, ukisema uweke huko zile mashine, mara nyingi zile mashine sidhani kama zitadumu. Ukizingatia kwamba zile mashine changamoto, yani shida tunazozipata, ukizingatia zile mashine zitaingia maji, zitaharibika kwa damu, zitaumizwa kwa mifupa. Alafu vingine watu ambao wamekuja tunaofanya nao biashara, yani wale wanaouza nyama, mara nyingi ni watu ambao hawajaenda shule kabisa, hawakusoma kabisa, na wala hawajui kwamba watakatia wapi wala watabonyeza wapi. Kwa hiyo tunaiomba serikali iendelee tu ituvumilie, iendelee tu kutudai ile ada yetu ya kawaida. Kwa kweli kwa hizi mashine zitatupa shida.
Lengo na nia yetu ni kulipa kodi ya serikali ili kusudi tuendelee kuboresha nchi yetu kwa pamoja. Nia yetu ni njema na nia ya afisa TRA ni njema. Shida ni changamoto zilizoko katika biashara yetu. Kwenye upande wa kutumia mashine, wengi wetu hatujui kusoma wala kuandika, na wengi wetu tunachukua nyama kwa watu ambao wanaichinja ng'ombe kuuza kwa jumla. Ombi letu kwa serikali, watuangalie namna ya kutusaidia angalau tuweze kufanya biashara kwa kukadiriwa mapato kama tulivyokuwa tunakadiriwa huko mwanzoni, ili kusudi tuweze kulipa mapato hayo kwa kuondoa udanganyifu kati ya wafanyabiashara na serikali. Lengo letu ni kuilipa serikali mapato ili tuendelee kupata maendeleo katika taifa letu, lakini katika mazingira rafiki na hata lete mkanganyiko kwenye jamii.
Kwa hiyo pamoja na hii biashara ya bucha nayo inatakiwa vile vile iendane na utaratibu huo wa kutoa kumbukumbu sahihi. Sasa kumbukumbu sahihi ni kupitia EFD machine. Kwa hiyo ndio maana tukaona sasa tuwapelekee barua ndugu zetu wote wenye mabucha hapa Moshi, ili kila bucha liweze kushiriki kikamilifu katika matumizi haya ya EFD, ili mteja akija akinunua nyama apewe risiti yake. Na wengine wanapenda kutunza kumbukumbu. Kuna wengine wanunua nyama kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo ajue amenunua nyama hiyo kiasi gani kwa mwaka ule mzima au miezi kadhaa. Sasa kwa hiyo swala hili la utunzaji wa kumbukumbu kupitia mashine za EFD linakuwa na kila mtu, linakuwa la kila mtu mwenye biashara, mwenye shughuli za kiuchumi, mwenye kuendesha biashara yake, anatakiwa atumie EFD pale tu ambapo mauzo yake kwa mwaka au mauzo ghafi kwa mwaka yanapindukia milioni 14. Kama mauzo yamezidi milioni 14, basi mashine ni lazima kuitumia. Sasa katika swala la bucha tumezungumza na wenzetu wa bucha, wametuambia changamoto zao na tumeziona ni za msingi, lakini tumesema hizo zinazungumzika katika namna ambavyo tutaweza kufanya namna kutekeleza swala hili la matumizi ya EFD. Lakini swala la matumizi ya EFD ni swala ambalo halikwepeki wala haliepukiki. Kila mmoja anatakiwa lazima atumie mashine yule mauzo yake ambayo yanazidi milioni 14 kwa mwaka.